Katika dunia ya leo mambo mengi yamebadilika, watu wanadai haki, wenye mioyo imechoka. Kuna waliotenda wakidhani haitajulikana, lakini ukweli hufika, hauwezi kufichikana. Jina lake Sugu lina mzigo wa historia, wengi wanamzungumzia kama simulizi ya dunia. Alidaiwa sana kwa makosa ya zamani, lakini moyo wake bado unatamani.
Ai, wamrabita katamana baba.
Daiwa
Yaani natuma hela alafu mtu hapatikani. Aha. Ngoja. Watanimanya. Nasema tu kweli watajua kwamba hii rangi ni nyeusi ama ni ya njano. Akiama. Simwachi mtu. Ha? Kina nklabe na kibe. Ha, leo ni leo. Ngoja.
Wanamkumbusha jana, wanamfunga kwa maneno. Ndani yake kuna ndoto zisizozimika bado. Anapiga hatua pole pole, akitafuta mwanga, akijifunza kusamehe.
Ha? Hai.
Karibu.
Asante. Asante.
Vipi tena?
Ah, salama.
Eh.
Salama.
Mbona umenirudia asubuhi? Saa hii saa ngapi?
Yaani sasa hivi saa 4.
Saa 4. Ndo muda wa kutoka kazini au ndo muda wa kwenda kazini?
Yaani jana
Eh.
tulivyotoka kazi. Mimi kwanza nilikuwa kwa Mtanga, nimelala kwa Mtanga. Sasa nilipofika kwa Mtanga mimi nikakaa sebuleni. Umeona? Nilipokaa sebuleni nikapitiwa na usingizi. Mtanga akasahau kufanyaje? Kuniamsha. Nashtuka asubuhi.
Jamani, kama unanidanganya wewe mwanaume, utakiona cha mtema kuni leo.
Ndiyo. Yaani wife hapa nilipo penyewe unavyoniona.
Au tumpigie.
Ah, Mtanga sio kumpigia. Hapo unavyoniona hapa nilipo sina hata 100.
Yaani wewe, hey, unanitafuta leo.
Tushapika dada.
Ngoja aje.
Mbili na pesa za
Tushapika. Kulia tu hapa.
Na yeye huyo
Ngoja niingie bwana wife.
Kakulia hapa hapa tushapika.
wapi? Njoo hapa.
Nadaiwa, sijataka kuja huku.
Tumbo linaniuma.
Wewe unapata kama
Mimi nimekuja huku kwa sababu ya baba yangu kanituma.
sawa, lakini tumeshapika.
Wiki mbili naingia tena tatu hiyo.
Zile za nyuma tulimulipa bado siku mbili ndio hatujalipa, si ndio Kuria?
Ni kweli.
Laki laki laki, haya madeni.
Mbona siwaelewi?
Hesabu ni laki kwa siku sawa. Kila kadaladala kakienda asubuhi kakitoka kakirudi kanaleta hesabu.
Nadai pesa za daladala 100,000. Hii wiki ya pili kimya.
We Kuria, we jana we imekuwaje leo mbona hujatokea kwenye kakazi?
Naam. Yatokea kwenye kazi Mtanga na tulikuwa wote kweli.
We tulikuwa wote wapi?
Ina maana huyu hajalala kwako?
Kalala kwangu.
Eh.
Mimi nina kachumba kamoja na nina mke, kalalaje kwangu?
Mtanga.
Wewe umesema umelala kwa nani?
Kwa Mtanga.
Mimi hapa nimemfuata jana kaondoka, tumekuja na daladala kama kawaida. Kufika basi tulia bosi, mtoto wa bosi huyu shemeji sawa.
Mimi nataka hela. Nishachoka.
Huyu anamjua huyu.
Namfahamu.
Si unamfahamu Haitham?
Namfahamu Aisama.
Aka ndo katoto ka mwisho ka bosi wetu. Umeona jana tumepiga kazi kwenye kadaladala kale. Cha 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 tunafika Vingunguti pale. Huyu akanambia
Tukaenda kwako kulala, tulikuwa tumelewa.
Kwako wapi? Si umsubiri. Subiri aongee, ongea shemeji.
huyu kwangu kaja saa ngapi? Mbona sielewi anachotaka kuongea.
Ongea shemeji yangu, achana naye huyu.
Kwani vipi?
Hapana huyu.
Wewe jana ulikuja kwangu.
Ameniambia amelala kwako jana na hela kaacha kwako kwenye
Ha, kalala kwangu.
Mengine
kochi.
Wewe umelala kwangu wewe? Wewe jana hujateremka Vingunguti wewe ukaniambia naenda kukojoa hujarudi tena.
Makubwa haya. Dunia simama shu.
Vingunguti sehemu gani Mtanga? Mbona nataka kufanya mambo
Wewe hujateremka machinjioni pale na hela ya bosi huyu wapi?
Wewe usiongee. Usiongee. Hey.
hela za daladala zinatakiwa laki.
Bosi kamtuma mwanae kaja asubuhi asubuhi pale pale.
Laki, mume wangu laki. Tunaitoa wapi hiyo laki?
Wewe hela iko wapi? Ya hesabu.
Mtanga.
Na hii wiki ya pili naye.
Hey.
Mtanga, Mtanga.
Wiki ya pili mume wangu.
Mtanga minya.
Mume wangu wiki ya pili. Aminye nini? Eh?
Sikia bwana, huyo kaondoka na hela ya bosi.
Hey.
Kesho jana ilitakiwa tumpelekewe.
Na ushahidi ninao huu hapa kwenye buku naandika.
Mona bosi, kuna siku atukupeleka hesabu. Jana tumekusanya imefika laki na ndio ilikuwa siku tumpelekee.
Hivi Mtanga nikuulize kitu. Wewe sio lako siku ile mimi nilifanyaje?
Wewe usiniminyie kajicho mimi bwana wewe.
Usimminyie jicho.
Wewe vipi? Wewe jana umekimbia na hela ya bosi mwenyewe huyu hapa.
Mwache aongee. Yaani umekimbia na hela ya mahesabu mume wangu,
Huu nimefuata
Ulilala wapi kwanza?
mume wangu. Kwanza umelala wapi? Umelala wapi?
Jana mimi sema ukweli majambazi walinitega. Walivyonitega wakanilaza juu ya bati.
Umeona?
Juu ya bati ungeshukaje wewe mwanaume?
Katekwa.
Ungeshukaje?
Eh?
Ungeshukaje?
Yaani umetekwa mzima namna hiyo, huku mzima hivyo umetekwa tekwaje?
Wewe nieleze umelala wapi jana? Jana
Eh?
Mimi nataka pesa za watu.
umelala wapi? Wewe umelala wapi jana?
Habari ya kulala hasi.
Jana.
Jana umelala wapi na hela za watu ziko wapi?
Mtanga mwambie jana mimi nilala.
Labda akazipeleka huko wanawake zake.
Hamna hela huko ndani sasa.
Mwambie Mtanga mwambie
Wewe lete hela ya hesabu bwana, tumpe huyu aende zake kwenye mihangaiko yake.
Yaani wewe
Mimi masuala ya kulala na nani na nani, mimi
Katumwa na baba yake huyu.
toa hela ya watu.
nimetumwa hela.
Afu sisi tutamalizana.
mimi
Kahesabu kajana kako wapi?
kusema kweli mimi hela sina.
Maokoto.
Mimi hela sina eh.
Huna?
Umepeleka wapi hela ya watu mwanaume?
Walitokea watu wakanitishia kiberiti kile cha sigara.
Watu gani? Watu gani? Wewe si unajidaigi nanilii wewe?
Kibidi cha sigara.
Bodyguard eh?
Kuna mtu alikuwa ameshika kiberiti cha sigara na dumu la petroli, akasema toa hela, ukiacha kutoa hela na kumwagia petroli na kuwasha moto.
Mwanaume muongo.
Nikampa hela.
Sikiliza.
Naam.
Wewe mwanaume muongo wewe.
Ina maana ukiambiwa uingie kwenye karo la shimo utaingia?
Ehe.
Kama anataka kuniua naingia.
Eh.
Sasa kule utaponaje?
Eh?
Mimi nataka hela.
Toa hela ya watu, sisi
Aisha.
Hapa siondoki.
tumalizane sisi wenyewe.
Aisha.
Nakusikia.
Huyu bwana huyu katatizo kake huyu.
Utanieleza jana ulilala wapi? Ulilala wapi?
Tatizo kubwa la huyu.
Wapi?
Tatizo kubwa la huyu.
Sema sasa hivi, yani usinipandishe
Ngono.
Mm?
mashetani.
Mm?
Nini?
Umesikia kashemeji?
Eh.
Ongea.
Mumeo ana yani kwenye daladala mule.
Mm.
Tukienda ruti moja ananichelewesha kuendelea mbele. Yaani stafu 10 watoto wa kike. Ukirudi stafu 5 watoto wa kike.
Wewe jana ulilala wapi?
Mm. Jana.
Jana ulilala wapi? Na hiyo staff ya watoto 10, yani
Jana nalala
Alafu alivyovivaa hata laki havifiki.
ehe,
kwenye gari.
Tunafanyaje?
kwenye gari, mara kwa mtanga, mara kwenye gari, mara sijui nini.
Atalipa tu.
Wewe usinipandishe kichaa changu.
Kashemeji, kashemeji.
Eh, naam.
We shemeji,
Sasa sikiliza kwanza.
Hela.
Mimi cha kufanya mumeo bwana kuanzia leo asije tena kwenye kadaradara. Mimi nitaenda kuongea na babake huyu, nitamwambia jinsi gani nitamlipa kaila kake.
unaona tutakula wapi sisi?
Tukipiga ruti nikipata hela nitakuwa namletea.
Alikuwa lipa yeye.
Atalipa mimi. Huyu muuni, muzinzi.
Na umeona ulivyonitia
Muona?
Hiyo.
aibu wewe? Umeona ulivyonitia aibu?
Alafu ana bahati ya kupata mademu wazuri.
Tanga.
Mademu wazuri.
Samahani kashemeji, kumbe naongelea kwake hapa, twende basi
Wewe.
Mtakula mafungu.
kaongee na mzee.
Wewe.
Mtanga.
Wewe.
Mm?
Shemeji, haya kwa heri bwana.
Ehe, hao wanawake wazuri unawapatia wapi kwanza
Tena mtoto bila usirejee kufanya hivyo.
Mzee mimi
eh?
Mm?
Mimi sikutoshi.
nitamlipa mzee, lakini wewe bwana usikanyage tena kwenye kadaradara pale.
Sikutoshi.
Na ingekuwa siwe ningebaki pale pale.
Sikutoshi. Mimi sio mzuri.
Yaani hela kaila yote
Wewe ni mzuri.
Sasa shida nini?
kalewa, kajirusha.
Waifu.
Hamna cha waifu wala nini.
Sikiliza waifu. Sikiza, basi twende ndani basi unipige.
Ndani wapi?
Tafanyaje?
Siwezi kukupiga.
Twende tu unipige.
Sitaki kukupiga.
Mm.
Nieleze jana ulilala wapi? Swali la kwanza.
Mm.
Na hao ving'asi tunawatolea wapi?
Ndio. Basi twende unipige basi.
Wapi?
Sasa nipige hasira zako ziishe, twende tu unipige.
Wapi? Subiri, yani subiri hapa. Yani wewe, hey, nahisi una ya.
Twende basi tukapigane.
Twende.
Ila kumbuka kazi sina.
We, twende, twende, twende.
Sina kazi. Sina kazi.
We, ingia ndani.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Mdaiwa Sugu, mdaiwa sugu, anatembea na kivuli cha makosa yake. Mdaiwa sugu, mdaiwa sugu, lakini bado anaota maisha mapya yake.